Ufuateni upendo. Ujumbe wetu leo ni mfupi ila una nguvu ya ajabu. Unasema ufuateni upendo. Maandiko yameandika vitu vikubwa sana, vizuri na vikubwa. Lakini katika vitu vyote vizuri, katika vitu vyote vikubwa, upendo ndio jambo kuu. Upendo ni kama subject ndogo kwa watu wengi, kwa sababu watu wengi wanapenda kuongelea miujiza, kusikia utajiri, kusikia baraka, lakini wamesahau jambo la upendo. Ila Mungu leo anataka usikie kuhusu upendo. Wakorintho wa kwanza 13:13 inasema, tunaambiwa hivi, ukizungumzia mambo ya imani, tumaini na upendo, lililo kuu ni upendo. Bila upendo hakuna mtu atamwona Mungu. Hata ufanye miujiza ya kushusha moto kama Eliya kutoka mbinguni, hey, kama una upendo ni kazi bure. Anasema tufanye maajabu yote, kama hatuna upendo ni kazi bure. Amri kuu tuliyopewa na Yesu anasema pendaneni. Upendo ndio amri kuu. Mpende Mungu, mpende jirani yako. Upendo una nguvu zaidi ya mauti. Kwa upendo Yesu alitufia msalabani. Tunapofanya chochote tufanye kwa upendo. Tukifanya hivyo tunamtukuza Mungu na Mungu anahusika, maana maandiko yanasema Mungu ni pendo, na asiye na upendo hajamuona Mungu bado. Nataka kuanzia leo ukusudie kushika upendo. Upendo ndio muujiza mkuu, kuwapenda watu, majirani waone upendo wako. Maandiko yanasema huwezi kusema unampenda Mungu usiyemwona wakati unamchukia jirani yako unayemwona. Kuna watu ni kama vile hawapendeki, ila maandiko yalishasema wapendeni hata wanaowaudhi. Akasema mkiwapenda tu wanaowapenda mnapata thawabu gani? Tuwaombee wale ambao wanaonekana ni wabaya kwetu. Maisha yetu yameunganishwa na upendo. Pasipo upendo maisha hayana thamani. Bila upendo maisha hayaeleweki. Hatungeendelea kudumu. Tutachukiana, tutapigana, tutauana. Kama unamchukia mke wako au mume wako au watoto wako au jirani yako, jiulize ni Mungu gani aliyopo ndani yako. Ujue tu ni moyo wako umefungwa, unahitaji kufunguliwa. Kuna vitu vibaya shetani amepanda ndani yako. Huwezi ukasema unamtumikia Mungu, unampenda Mungu wakati watu huwapendi. Nyumbani kwako hakuna amani. Kaka yako umekosana naye, hauna amani na mamako. Omba Mungu akusaidie uishi na watu kwa upendo. Sikiliza, shetani amekufunga kwenye eneo hilo. Una chuki lakini unajiona uko salama. Una hasira lakini unajiona uko salama. Mungu anataka kukufungua, anakupa neno la upendo. Namaliza kwa kuonyesha kwamba Mungu na kukuombea kwamba Mungu ayatie macho yako nuru, uone upendo kuwa ni kitu cha msingi, lakini zaidi sana upate nguvu ya kufuata upendo.